Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tukiwa hadhiri kwa mara nyingine baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukiwa hadhiri tena kwa mara nyingine mashallah katika kipindi chetu hichi adhimu cha majumuiko ama jumuiko la mashehe katika Babu Salam Online TV, tukiwa hapa na mgeni maalum mashallah, kama mnavyoona kwamba yuko hadhir mashallah. Nimwombe ajitambulishe majina yake matatu, alafu tutakwenda moja kwa moja katika mada inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Hussein Ndoro, ni mzaliwa wa kijiji cha Masawi ya Lembo pale, ni imamu pale, lakini ni mwalimu wa madrasa maarufu pale inaitwa Darul Maarif, ndiko nakopatikana mimi pale.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tukimsikiliza hapa kama tulivyomsikia mashallah, anaitwa Ustadhi ama Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kutoka Masawi pale mashallah, kama tulivyomsikia hapa leo. Sheikh Muhammad, tumefurahi sana kututembelea Babu Salam Online TV. Naamini kwamba leo watu wengi watapata faida kwa kupitia ujio wa Al-Habib ndugu yangu Ustadhi Muhammad Hussein Ndoro kutoka Masawi Mukarram, anajiita namna hiyo mashallah. Na hapa tutasikia mengi. Kwa Sheikh Muhammad, karibu sana. Moja kwa moja twende kwenye jambo. Nini la kuambia watazamaji wa Babu Salam Online TV ambao wanakuangalia wakati huu inshallah?
Kwa leo kitu cha kuambia ni kuhusiana na vijana. Nikiwa mimi ni katibu wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu wilaya ya Kondoa, Juvikiba, kifupi inaitwa Juvikiba. Na eneo hili la vijana ni eneo muhimu sana ndugu yangu, na Allah tabaraka wa taala kuna aya kadhaa amezungumza vijana, umuhimu wa vijana. Tukiona toka wakati akizungumzia habari ya kijana Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam aliposimama wakati ule kuyaondosha masanamu. Maana Ibrahim amezaliwa kipindi ambacho wazee wake wanaabudia masanamu, lakini aliona ile ni dhulma. Kama kijana aliamua kuondosha yale masanamu, kuvunja vunja yale masanamu, na Allah akamzungumzia kwamba baada ya kuvunja, wale walipotoka kule, walipokuta masanamu yamevunjwa, waliulizana, man fala hadha bi alihatina, qalu sami'na fata. Allah alianza kumtaja kijana, sami'na fata yadhkuruhum, tumemsikia kijana. Kwa utaona kijana ni eneo muhimu sana na ndio nguzo imara katika harakati yoyote mwalimu, ni vijana. Utaona Mwenyezi Mungu amezungumza katika kuwazungumzia vijana wale wa Ashabil Kahfi, walipoona maadili yameharibika wakakimbia na dini yao, wakakimbilia pangoni. Allah akawazungumzia vijana, na nimeona mahala pengi hata Sahabi al-Jalil Abdullah ibn Abbas nimemuona wakati akitafsiri aya ya 60, aya 60 ya surati al-Anbiya. Kwenye hiyo aya qalu sami'na fata, Abdullah ibn Abbas asema ma ba'atha Allahu nabiyan illa shaban wama utiya al-ilma alimun illa wa huwa shabun. Abdullah ibn Abbas asema ma ba'atha Allahu nabiyan illa shaba, Mwenyezi Mungu hakutuma nabii yoyote isipokuwa amemtuma kipindi cha ujana mwalimu. Lakini wama utiya al-ilma alimun illa wa huwa shabun, wala Mwenyezi Mungu hakumpa ilmu alimu yoyote, mwanachuoni yoyote unayemsikia wewe mwalimu, hakupewa ilmu isipokuwa amepewa kipindi cha ujana. Kwa hiyo utaona kipindi cha ujana ni kipindi muhimu sana. Watu wakitafuta ilmu watafute wakati wa ujana. Kwa ujana ni nguzo muhimu kwa jamii. Taasisi yoyote yatakiwe iwekeze kwenye vijana. Vijana ndo nguvu kazi. Vijana kama watakuwa hawajasimamiwa vizuri, kiukweli jamii hiyo haitapiga maendeleo yoyote, haitapiga hatua yoyote ya maendeleo kama haikusimamia eneo la vijana mwalimu.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tukimsikiliza Ustadh Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Muhammad Hussein Ndoro akizungumzia eneo la vijana kama tulivyomsikia hapa mashallah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akubarikie. Hapa ndugu zangu wapenzi watazamaji, tumesikiliza hapa Sheikh Muhammad, tunarudi kwako kwamba umetueleza namna gani mitume uliowatolea mifano hapa Kazi ambazo walizifanya zile kazi wakiwa ni vijana na elimu walizopewa wakati ni vijana. Hapa tunakwenda moja kwa moja, ni lipi ambalo linaweza kusaidia vijana wakajitambua kwamba wao ni vijana na wapewe malezi yaliyokuwa sawa sawa? Nini lifanyike?
Cha kufanya ni wazazi, jumuiya, viongozi wote wasimame wawekeze kwenye eneo la vijana. Walimu madrasa wajitahidi kuwajenga vijana. Eneo hili la vijana kama halijasimamiwa vizuri, amini jamii hii yote itakuwa imekuwa kwenye mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Na kama mtu hajautumia ujana vizuri, nilikuwa namsoma mshairi mmoja Abul Atahia, alikuwa na mashairi yake anajuta baada ya kufikia uzeeni. Anasema, ala laita shababa yaudu yauma fa ukhbiruhu bima fa'ala almashib, ala laita shababa yaudu yauma fa ukhbiruhu bima fa'ala almashib. Natamani ujana ungerudi leo niupe taarifa uzee umenifanyia nini. Bima fa'ala almashib. Almashibi ni ule umri wa umvi, umri wa uzee. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa kwenye hatua yoyote, kwenye jambo lolote la kimaendeleo yoyote, ni ofisini, ni misikitini, ni kwenye uongozi, eneo la vijana latakiwa lisimamiwe vizuri. Mwalimu, mimi wito wangu kwa wazazi, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi yoyote, wanatakiwa watu wawekeze hasa kwenye eneo la vijana. Tusimamie maadili ya vijana. Na mimi kama katibu wa vijana, hili ndilo eneo ambalo nalisimamia na kulizungumzia zaidi, ni eneo la vijana. Ikiwa tutapoteza kwenye eneo hili la vijana, mwalimu, hatuwezi kufanikiwa chochote na mmomonyoko wa maadili utakuwa mkubwa sana ikiwa hatujasimamia eneo vizuri hili la vijana.
Ni kijana gani aliyokuwa bora? Hapa umetudavulia ili wapenzi watazamaji, hata wale vijana ambao wanaotutazama, kuna vijana wako namna mbili, wengine wako hivi, wengine wako hivi. Kijana aliyokuwa bora ambao sasa kama huyu bwana mkubwa uliomtaja mashairi yake asija akajijutia, lipi hasa aweze kufanya kijana aonekana ni kijana na aweze kuigwa na vijana wengine?
Nikiwataja wale vijana wa Ashabil Kahfi walipokimbilia pangoni, wao kwanza walijikita kwenye imani. Innahum fityatun amanu birabbihim fazidnahum huda. Allah amewasema wale walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao. Utaona Allah hapa alichotaja cha kwanza ni imani. Allah aliwapa imani. Kwa hiyo vijana, ili wao ni vijana, jamii ijivunie, inatakiwa vijana wajikite kwenye imani, walelewe kwenye malezi ya kiroho, malezi ya imani, wapelekwe kwenye vyuo salama, walelewe kiimani. Wakishapata imani sawa sawa ya kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo watakuwa wamejitambua, watakuwa na hofu ya Allah. Kwa hiyo kijana, ili tupate kijana sahihi, kijana salama, ni kijana aliyelelewa katika hofu ya Allah, na hakuna mahala pengine pa kumpatia kijana hofu ya Allah zaidi ya madrasa, zaidi ya vyuo. Na ndio maana mimi kazi yangu bwana, mimi ni mwalimu, nina madrasa inaitwa Darul Maarif, pale nalea vijana, tunaandaa vijana ili kupata maimamu, kupata makhatibu, kupata madai, kupata walimu, kutengeneza jamii salama. Kwa hivyo vijana lazima walelewe kwenye misingi ya imani. Kwanza wawe na imani, na ndio Allah aliwataja wale vijana, na fityatun amanu birabihim fazidnahum huda, ni vijana walimwamini Mola wao, na Allah akasema tukawazidishia uongofu. Kwa hiyo lazima vijana waelewe kiimani. Kama wewe mwalimu hapo, lazima utenge wakati. Na mimi nilipokuwa nafikiria, watu wengi kwanza wangemtizama mwalimu anaelea vijana, wamuwezeshe mwalimu anayesimamia vijana. Ikiwa eneo hili litazorota, amini hatuwezi kupiga hatua yoyote ya maendeleo. Tutazalisha matatizo na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii ikiwa hatutamjenga, na tumjenge hasa yule anayejenga vijana. Madarasa, vyuo, malezi ya kiroho kwa vijana wapatiwa malezi ya kiroho. Ikiwa wataachiliwa kwenye eneo hilo, ndio utaona vijana sasa hivi wamejikita kwenye mirungi, kwenye mabangi, kwenye ghasia mbalimbali, kwa sababu wamekosa ile misingi.
Misingi ile ya kiimani, misingi ya kiroho. Innahum fityatun amanu birabbihim faznahum. Hata wao utaona wale vijana walipokimbilia pangoni waliomba vitu viwili tu, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada, Mwenyezi Mungu tupe kutoka kwako wewe rehma, lakini tuandalie kwenye jambo letu hili uongofu. Vijana wakishapata uongofu, jamii yote itapata salama na miji yote itapata amani. Lakini vijana wakikosa uongofu, wakikosa malezi ya kiroho, jamii yote haitapata salama, jamii yote haitapata amani. Tukitaka kutengeneza amani ya mahala popote, salama ya mahala popote, lazima tuhakikishe vijana wanapata malezi ya kiroho, vijana wanapata malezi ya uongofu. Darul Maarif nitakiwa, chuo changu kinaitwa Darul Maarif, nyumba ya maarifa. Tena sio maarifa moja, maarifa mengi. Kwa hiyo lazima tutengeneze taasisi madhubuti, taasisi imara, jumuiya madhubuti ili kutengeneza vijana imara.
Naamini kijana mwenzangu na mfuatiliaji mzazi mwenzangu, tunakwenda sambamba kabisa kulifuatilia jambo hili kuhusiana na vijana. Tumesikia hapa kijana aliyokuwa bora ni yule kijana mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kijana huyu atakuwa anafanya shughuli zake huku akiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atamheshimu mkubwa akiwa na hofu Mwenyezi Mungu. Atalea familia yake akiwa na hofu Mwenyezi Mungu. Atafanya shughuli zake akiwa na hofu Mwenyezi Mungu. Kijana aliyokuwa bora ni yule kijana ambaye anafuata maamrisho ya dini yake. Twende moja kwa moja Mheshimiwa, twende kumalizia malizia kidogo kipindi chetu. Sisi tumefurahi sana na hii mada ambayo umeizungumzia, kwa kweli ni mada nyeti sana. Vijana wenzetu wanahitajika wabadilike kwenye hali walionayo. Lakini moja kwa moja shekhe, wako wazazi ambao wao hawana kushughulika. Maana yake nikizungumza hivi, maana yake hawana kuonesha umuhimu wa kutengeneza vijana wao. Kama ulivyosema, kijana huandaliwa mapema. Wako baadhi wengine wazazi wanaandaa vijana wao, baadaye wanakuwa ni zao lao. Akiwa mtoto ameandaliwa vizuri, maana yake atamsikiliza mzazi wake. Akiwa kijana akiandaliwa vizuri, atasikiliza viongozi wake wanavyosema nini. Hao waliozungumza, huenda kuna mambo kidogo yamekwenda kwenda. Lipi la kuambia wazazi walifanya wakati huu wangali bado vijana hawajapevuka kiakili ama hawajaingia kwenye makundi mengine? Nini sasa la kukita mapema kabla hawa vijana hawakuharibika?
Wazazi wahakikishe wanawapeleka watoto kwenye malezi ya kiroho ili wajengeke kiimani, wajengeke kumtambua Mwenyezi Mungu, wajengeke na hofu ya Mungu. Na hasa viongozi wafanye semina na wazazi, wafanye vikao na wazazi. Mimi kama katibu wa jumuiya, moja ya fikira zangu ni kukaa na maimamu. Maanake maimamu ndo wana watu. Kila msikiti wazazi waitwe, vifanyike vikao, vifanyike semina, makongamano, na hata watu wagharamikie kabisa. Maanake eneo la kugharamikia mimi naloliona mwalimu ni eneo la vijana. Watu wanawekeza kwenye mipira, wanawekeza kwenye vitu ambavyo havina umuhimu sana. Sawa, wakati huo wote tunataka tupate kiongozi bora. Hatuwezi kupata kiongozi bora sahihi ikiwa hatujatengeneza vijana. Kwa hiyo wazazi, kwanza wito wangu, wapeleke watoto wao kwenye malezi ya kiroho na waangalie vyanzo salama. Sio kila mtu tu unampelekea asomeshe. Kuna na wahuni wanasomesha mwalimu. Huyu anayesomesha ni nani? Ana maadili gani? Silsila yake ya elimu iko vipi? Nasaba yake ya elimu inatambulika, inajulikana? Mmoja katika wanachuoni wakubwa Muhammad bin Sirin alikuwa anasema, inna hadha alilma dinu fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ilmu ndio dini, angalia kwa nani unachukua dini yako. Sio kwa kila mtu tu ukachukua, unaweza kupata malezi ambayo sio sahihi. Lazima tuone hao wanaolea wao wameleleka vipi, wameleleka kwa nidhamu ipi, twarika gani? Na ilmu, Al-Imam Malik alikuwa na maneno yake, anasema inna hadha al-ilma Huwa lahamuka wa damuka wa anhu tusalu yawma alqiyama fandhuru amman ta'khudhuhu. Ilmu ndio nyama zako, ndio damu yako, ndio kitu chako. Wa anhu tusalu yawma alqiyama, na kuhusiana na maarifa utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo fandhuru amman ta'khudhuhu, angalia kwa nani unachukua elimu. Kwa elimu nayo lazima ichukuliwe kwenye vyanzo sahihi, kwenye vyanzo salama. Mwalimu huyu chuo gani amesoma, nidhamu iko namna gani? Kwa hiyo nidhamu ianze kwanza kwa wale wanaolea. Unajua mtoto hufata malezi ya yule anayemlea. Mtoto hufata malezi ya yule anayemlea. Yule anayemlea kama hana maadili salama, na huyo anayelelewa atapata maadili yale yale. Kwa hivyo wazazi, mimi wito wangu bado kwa wazazi. Wazazi wajitahidi kuwapeleka watoto kwenye vyuo vya kuwalea kiroho na kimaadili, ili wapate imani, ili wapate uongofu, na hapo ndo jamii itapata salama. Na mara nyingi huwa nawaombea sana viongozi mimi, ili wasimamie eneo hili. Lau annani da'watan mustajabatan la da'awtu biha al-imam ama, kama ningelikuwa na dua moja tu yenye kujibiwa, ningeliwaombea viongozi wote. Unajua kwa nini mwalimu? Idha saluha aminatil ibad wal bilad, viongozi wakiwa salama, viongozi wakisimama sahihi, aminatil ibad wal bilad, miji yote itapata salama na jamii na raia itapata amani. Sasa tunaweza kufika vipi huko? Lazima tuhakikishe tunapeleka watoto kwenye vyanzo salama vya malezi ya kiroho, malezi yenye maadili. Hili ndio suluhisho. Lakini tukitaka kutengeneza jamii sahihi na hatujasimama kwenye msingi huo, bado tumelikwepa tatizo. Wito wangu ni huo mwalimu.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Haya yanaendelea ni mambo muhimu sana kwa wazazi. Tumesisitizwa hapa kuambiwa kijana aliyokuwa bora ni wewe mzazi umwandae mapema. Na jambo la kwanza la kufanya, kwanza mpeleke mtoto wako katika malezi ya kiroho. Hawezi kuwa kiongozi bora kama hajapita kwenye mfumo. Na hili ndio agizo na wito wa ndugu yangu Ustadh Muhammad Hussein Ndoro, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Lakini jambo la pili ambalo ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salam, kila mmoja anafahamu mtoto wake jinsi alivyo. Kuna wako watoto Sheikh Muhammad, wallahi unatamania, na kila mmoja anatamani angekuwa ni mtoto wake, namna alivyolelewa katika misingi ya dini, namna anavyoelekeza jamii. Kila mmoja ana hamu ya kusema huyu ni mtoto wangu, napenda angekuwa ni mtoto wangu. Lakini kuna wazazi wengine wamechelewa kupeleka watoto wao katika mifumo rasmi, hatimaye leo watoto wao wanawatukana na wazazi wao. Hata ukiangalia wengine ambao wamejihusisha kwenye makundi yasiyofaa, asilimia nyingi kwamba malezi hayakuwa sawa sawa. Lakini wito wetu na wito wa ndugu yetu Ustadh Muhammad, tupeleke watoto wetu madaris wakalelewa kiroho, tutapata viongozi waliokuwa bora, tutapata maimamu, tutapata viongozi wa serikali wenye kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini hapa Alhabib, umeisisitiza serikali na kuiomba serikali katika eneo muhimu ambalo umeliona wewe ni eneo la vijana. Maana yake kwamba wakijikita kwenye vijana, naamini hata wizi utaisha kama serikali itatoa nafasi, fursa. Maana yake kijana hawezi akafanya kazi ya uhalifu hali ya kuwa amewezeshwa kulima, hali ya kuwa amewezeshwa kuranda, hali ya kuwa amewezeshwa kuchomelea magrili yale na nini. Maana yake ashughulishwe.
Nimekufuatilia kwenye vipindi vyako, nikatamani siku moja nije hapa, na alhamdulillah leo nimefika kama katibu wa vijana, na utaona mada yangu imejikita kwenye eneo hilo. Kwanza nina furaha sana na hapo kwenye kuchangia kwenye eneo la viongozi wa serikali, awe diwani, awe mbunge, awe kiongozi wa nafasi yoyote, akitaka apate jamii sahihi. Ule muda nilikuwa naongelea kijana, lakini sasa nageuza kipande kwamba lazima wamsimamie na wamwangalie sana yule mwenye kulea vijana, yule mwenye kufua vijana.
Kama wewe ni mbunge, kama wewe ni diwani, kama wewe ni kiongozi yoyote wa ngazi yoyote, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, angalia wale watu wanaolea vijana, wawezesheni, wasimamieni, wapeni kampani ili watengeneze vijana sahihi. Mtazamaji unanisikiliza, hatuwezi kupata vijana sahihi ikiwa yule mwenye kutengeneza vijana ameachwa tu, mwalimu ameachwa tu, hapewi hadhi.
Ni nukta hii ya kumwangalia mwenye kulea vijana, nukta hii ambaye ni mwalimu, kiongozi wa dini, mwalimu ambaye anajitolea yeye mwenyewe kuhakikisha kijana anakuwa ni bora. Shekhe, hapa katika hichi kipengele ulichokizungumza, hakuna mwalimu ambaye anakubaliana na sifa mbaya juu ya kijana wake anomlea. Kila mmoja katika walimu sisi, maanake tunajisikia raha pindi kijana kama wewe unakuja hapa unazungumza na umma, watu wanafurahika. Lakini kipengele muhimu ambacho umekizungumza, wengi katika wazazi wameacha kuwaheshimu
Mwalimu yule anayelea vijana
mwalimu yule mwenye kulea vijana, yule bwana, na hatimaye anakuja kufurahika na kujigamba wakati mtoto wake amekuwa na taaluma, na anajua kabisa mtu aliotoa taaluma kwa kijana wake ni mwalimu. Na walezi, wazazi wenzangu, tunakwenda moja kwa moja kuhitimisha jambo hili. Tuchukueni haya ambayo tukielezewa na viongozi wetu wa dini. Shekhe, kwa kumalizia jambo la mwisho, nini la kuambia watazamaji wa Babu Salaam Online TV?
La kuambia kwanza, haya ambayo nimejitahidi kuyasema, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikiliza kauli na kufata ile mazuri. Ninasisitiza tu eneo hili la vijana, eneo la kumsimamia mwalimu. Hatuwezi kupata waizi kwenye idara yoyote. Hatuwezi kupata, manake mwalimu sasa hivi unaogopa hata kumwajiri mtu kazi. Kazi ni ya ufundi, ataiba simenti kwa sababu hana malezi, hana maadili. Ukimweka kwenye barabara, ukimpa udereva, ataiba mafuta, ataiba. Lakini mtu aliyepata malezi hawezi kuyafanya hayo, atakuwa na hofu ya Mungu. Anapatikana ni trafiki, lakini trafiki mwenye hofu ya Mungu. Awe ni dereva, dereva mwenye hofu ya Mungu. Awe ni kondakta, kondakta mwenye hofu ya Mungu. Awe nafasi yoyote, lakini mwenye hofu ya Mungu. Hao ndo watu tunaotafuta katika jamii. Tunaopata namna gani? Ni kuimarisha vituo. Kuimarisha vituo vinavyofua hawa watu, vinavyotengeneza hawa watu. Naye ni muallim. Mimi utaona, ili kupata kijana salama lazima kumsimamia mwalimu. Yaani kabla ya kumsimamia kijana, kwanza mwalimu asimamiwe. Kwa hiyo wale wenye fursa ya mamlaka, ya uongozi, ya nafasi ya pesa, simamieni walimu ili tupate raia salama, ili jamii iwe na salama na amani. Simamieni wale wanaolea watu kiroho. Huu ndo wito wangu mimi Muhammad Hussein Ndoro Almasawi.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tumefikia tamati baada ya kusikiliza mengi ambayo tumeelezwa na Fadhilatu Sheikh MOHAMMED HUSSEIN NDORO. Ulikuwa nami katika kipindi chetu hichi cha Babu Salaam Online TV. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.